Hii mikopo ilisimamishwa kwa muda na sote tunajua kwa nini mikopo hii ilisimamishwa. Moja, uratibu, usimamizi haukuwa wa kuridhisha. Matokeo yake fedha nyingi sana zimepotea, na mpaka hivi tunavyoongea bado kuna fedha ambazo halmashauri nyingi bado wanadai kwenye vikundi mbalimbali. Na kwa mantiki hiyo, zoezi hili la marejesho limekuwa gumu kwa sababu pia kuna baadhi ya vikundi ambavyo havijulikaniki vilipo, na ni kitu cha ajabu kwa sababu sasa tukisema havijulikaniki vilipo, je, wakati vinaanzishwa ni taratibu gani ilifanyika kwenye kuviorodhesha, kuvifuatilia, kuvihakiki na kupitisha kwamba vinatosha na vina vigezo kuweza kupata mikopo. Lakini pia kuna hali ya sintofahamu kama vile kuna vikundi vingine ni hewa hivi. Maana kikundi ambacho hakijulikaniki, wajumbe hawajulikani, wakati ni watu ambao walikuwepo mwanzo kabisa kwenye kuomba, kusajili, kuhakikiwa, kufuatiliwa na kuonekana kwamba kikundi husika kinawajibika. La kwanza. Lakini la pili ni tunamrudisha nyuma Mheshimiwa Rais katika lengo lake la kuinua makundi maalum, kundi la vijana, kundi la kina mama na kundi la watu wenye ulemavu. Kipindi hichi ambacho mikopo hii ilisimama, hakika tulikuwa kidogo tunamkwamisha Mheshimiwa Rais kufikisha malengo yale ambayo anayataka kwa fedha hizi za 10% ambapo ni 442, kwamba 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa watu wenye ulemavu. Lakini sasa Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, akaunda timu za kuweza kuona namna gani ambazo sasa kunafanyika maboresho ya mfumo mzima wa utengaji wa hizi fedha, uchaguzi wa kuchagua au taratibu za kuchagua vikundi maalumu ambavyo vitakuwa na vigezo au vitakidhi vigezo vya kuweza kunufaika na makundi haya. Lakini tatu, procedure nzima au taratibu nzima za utoaji wa hiyo mikopo, na mwisho kabisa ufuatiliaji wa marejesho, kwa sababu fedha hizi zinakwenda zikizunguka. Huko nyuma tumeshakwama. Fedha ambazo zingetarajiwa sasa hivi ziingie katika huu mzunguko ziko bado mitaani, hazijulikaniki makundi hayo maalumu ambayo kwa kipindi hicho cha nyuma yalionekana ni nufaika, sasa hivi yamepotea hewani, ambayo ilikuwa ni changamoto. Kwa sasa hivi kuna mfumo mpya umekuja ambao ni mzuri zaidi, ambao uko sahihi zaidi. Na nitumie fursa hii sasa kwanza kuwatakia kila la heri, lakini pia kuwaomba muwe makini sana timu nzima kwenye hatua kuanzia ya awali kabisa kwenye kuangalia vikundi, kuvifuatilia vikundi, kuona ni vikundi gani ambavyo vinakidhi vigezo, lakini baada ya hapo ni namna gani ya ufuatiliaji wa vikundi hivyo, lakini kikubwa zaidi pia ufuatiliaji wa marejesho. Lakini kingine pia ni kwamba sasa hivi katika kuweka uwazi na uwajibikaji na usimamizi wa mikopo hii, ofisi ya mkuu wa wilaya inaunda timu maalum ya ufuatiliaji. Sasa yaani nyie si mnaenda kufuatilia, alafu sasa kunakuwa na timu mama ya wilaya ambayo inawafuatilia nyie sasa, ambako ninamteua katibu tawala DAS ndio atakuwa mwenyekiti wa hiyo timu. Ninamteua afisa kutoka ofisi ya DSO atakuwepo kwenye hiyo timu. Nateua afisa kutoka PCCB atakuwepo kwenye hiyo timu. Nitateua mtu kutoka jeshi la polisi atakuwepo kwenye hiyo timu na wengine kutoka taasisi mbili tatu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni lazima utaratibu huu uwe na uwazi, uwe na uwajibikaji, lakini usimamizi uwe ni usimamizi ambao hauleti alama ya swali, kwa sababu hii timu haijui vile vikundi, isipokuwa inawajua wale ambao ni wasimamizi, wafuatiliaji ambao ni nyie, si ndio jamani? Kwa hiyo tunawaomba sana, yaani muwe makini sana kwenye ufuatiliaji, lakini pia namna ya kuteua na kuchagua hivyo vikundi, na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba zile fedha zinarejea. Huko nyuma kumekuwa na vuta nikuvute, Baadhi ya maeneo vidole vinakwenda kwa baadhi ya viongozi kwenye kata kwamba hapana, wakati tunachagua hapa diwani fulani alikuja, hichi ni kikundi cha diwani. Lakini wakati huo huo maeneo mengine madiwani wanasema hapana, katika hili tulikaa na mkuu wa idara, hatukuwa wenyewe, mkuu wa idara naye alihusika. Sasa kwa mantiki hiyo, hii timu ambayo tumeiunda katika ngazi ya wilaya haitaangalia awe ni diwani tutalala naye mbele, awe ni mkuu wa idara tutalala naye mbele, kwa sababu nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakwenda kufika kwa walengwa. Kwa nawaomba sana, kwa kweli hatuko tayari kwa mtu yoyote atakayekwenda mbele na kukwamisha azma na nia ya Mheshimiwa Rais kuweza kufikia haya makundi maalum.
Huu ni utekelezaji wa sheria ya fedha ya serikali za mtaa sura ya 290 na kanuni zake ambazo zimetungwa chini ya kifungu cha 37A 4 cha sheria hiyo zinazojulikana kama kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2024. Kiasi cha fedha kilichotengwa na halmashauri ya Msalala na kitakachokopeshwa ni shilingi bilioni 1,087,464,439,000. Fedha hizi zitakopeshwa kwa uwiano ufuatao: wanawake asilimia 40 ambao ni sawa na shilingi milioni 434,985,775 na senti 88. Vijana asilimia 40 ambao ni sawa na shilingi milioni 434,985,775 na senti 88. Lakini watu wenye ulemavu asilimia 20 ambao ni shilingi milioni 217,492,887 na senti 94, ambapo jumla yake sasa inaleta bilioni 1,087,464,439,000.
Ninaitwa Anna Boniface Mwakalinga, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Bugarama. Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tumejiandaa katika kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii kuhusiana na awamu hii ambayo Mheshimiwa Rais anakwenda sasa kuiruhusu katika swala zima la utoaji wa mikopo katika nchi yetu. Na kwa upande wetu wa halmashauri ya Msalala tumejipanga maafisa maendeleo ya jamii kupitia mikutano ya hadhara na vikao mbalimbali vya wajasiriamali sehemu zozote zile zenye makusanyiko ya watu kuweza kuhamasisha kwamba sasa zoezi la utoaji wa mikopo limeanza. Hivyo basi vikundi vile ambavyo vinatarajia kuomba mikopo au ambavyo havijasajiliwa waweze kufata utaratibu, waweze kusajiliwa na hatimaye waweze kupata hiyo fursa ya kuchukua mikopo. Tofauti ambayo imekuwepo kwa sasa ya zoezi la utoaji wa mikopo wa zamani na sasa ni kwamba zamani utaratibu kwamba vikundi vilikuwa vinaomba mkopo na vinafanyiwa evaluation, wanakuja kuvitembelea, na prosesi zote za utoaji wa mikopo ilikuwa ni kwa kutumia mfumo wa maombi ya kuomba kwa njia ya karatasi. Lakini kwa sasa tunaenda kuomba mikopo kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutakuwa na uangalizi mkubwa sana kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata mpaka ngazi ya halmashauri. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kwa sasa hivi hata zoezi la ufuatiliaji wa hii mikopo litakuwa ni zuri zaidi kwa sababu usimamizi wake unaanzia kwenye ngazi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sasa hivi utofauti ni mkubwa na tunatumaini kwamba vikundi vitakavyochukua mkopo vitarudisha mikopo hiyo ili iweze kuzunguka pia kwa wahitaji wengine kama jinsi ambavyo Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakusudia kwa lengo la kuwasaidia makundi maalum.
Mimi kwa majina naitwa Josephat Tairo, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Kashishi. Kwa sasa kama afisa maendeleo ya jamii na timu nzima ya kata tumejiandaa vema kuhakikisha kwamba tunahamasisha vikundi vya vijana, wanawake pamoja na wenye ulemavu wachangamkie fursa iliyopo kwa sasa. Namna ambayo tutaenda kushiriki katika zoezi hili, tutahakikisha kwamba katika mikusanyiko ambayo tutakuwa tunakutana kwenye kata, mikutano ya hadhara ya vitongoji, vijijini, kupitia mikutano ile ya WDC, Ngazi ya kata tutatoa elimu hii kwa wananchi ili wale wote wenye sifa basi waweze kuchangamkia fursa hii ya kupata mikopo hii ambayo kwa kipindi kirefu ilikuwa imesimama, lakini sasa hivi kutokana na nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuleta ustawi katika makundi matatu, basi iweze kufikiwa. Utofauti uliopo kati ya mfumo uliokuwa unatumika kipindi cha nyuma na sasa uko katika maeneo, naweza nikaelezea maeneo mawili kwa sasa. Moja ni eneo la maombi. Zamani ilikuwa ni rahisi mtu yeyote, aidha kiongozi wa kisiasa, anaweza akaunda kikundi chake, baadaye akaenda ngazi ya wilaya na kikundi kile kikapata mkopo. Lakini kwa sasa hivi utaratibu maombi yanaanza ngazi za chini kabisa, kwa maana kwamba kamati ile ya mikopo ngazi ya kata itakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanapokea maombi, wanayachambua na kuyapitisha kuanzia ngazi ya nini ya kijiji, kata, na baadaye maombi yale yatatumwa kwenda ngazi ya halmashauri. Lakini tofauti nyingine kwenye ufuatiliaji. Zamani afisa maendeleo ya jamii ndio alikuwa anaonekana kama ni mtu pekee ambaye alikuwa anahusika na ufuatiliaji wa vikundi hivi. Lakini kwa sasa kutokana na kwamba kuna timu ya ufuatiliaji kuanzia ngazi ya chini, basi ule tunasema namna ya kuweza kufuatilia vile vikundi itakuwa ni rahisi, kwa maana kwamba timu itaongezeka kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya halmashauri, pia kuna ufuatiliaji, lakini pia mpaka ngazi ya wilaya ambapo kuna timu ya ufuatiliaji. Kwa hiyo hii itasaidia kupunguza ile fedha nyingi ambazo zilipotea kutokana na mfumo ambao ulikuwa unatumika zamani.
Kwa majina naitwa Rehema Alfred Mahinyila, ni afisa maendeleo wa kata ya Mega. Mafunzo haya yatatusaidia sana, hasa sisi maafisa maendeleo katika ufuatiliaji wa mikopo ya 10%. Mafunzo haya pia yametoa wigo mpana. Hapo awali yalikuwa ni tofauti. Mwanzo alikuwa anafuatilia afisa maendeleo peke yake, lakini kwa sasa kuna kamati ambayo imeundwa ambayo itaongeza nguvu kusaidia namna ya ukusanyaji au urejeshaji wa mikopo hiyo ili kuondoa changamoto ya kutokurudisha mikopo na kuongeza ufanisi zaidi katika utendaji kazi. Mafunzo haya yametusaidia sana kwa sababu hapo awali vikundi vilikuwa vinaomba kwa njia ya mfumo wa makaratasi, lakini kwa sasa imekuja tofauti. Tuna vikundi vyetu vinaomba kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo inampa fursa kikundi kama kikundi yeye mwenyewe kuomba mkopo, tofauti na awali walikuwa wanatumia maafisa maendeleo, lakini kwa sasa yeye mwenyewe anaingia kwenye mfumo na anaomba kulingana na kile ambacho anakitarajia kukiomba. Tunao wajibu wa kuwasaidia vikundi namna ya kuwahamasisha, lakini pia namna ya uombaji wa mikopo hiyo ili waweze kupata mikopo kwa wakati, lakini pia kurudisha kwa wakati.
Naitwa Julius Charles Tungura, afisa maendeleo kata ya Maruguru. Tumeshiriki hapa mafunzo ya siku mbili ya utoaji wa mikopo 10% kwa halmashauri yetu ya Msalala kutokana na kanuni mpya za 2024. Kwa mujibu wa kanuni zilizotolewa hizi mpya, tunatamani kwamba na mategemeo yetu ni kwamba mafunzo haya yatakuwa na tija kwetu. Kwanza, yamejenga uelewa kwa maafisa maendeleo ya jamii kuweza kuingia kwenye mfumo na kuweza kusaidia vikundi vyenye wahitaji wa ile mikopo ambao ni wanawake, vijana na wenye ulemavu. Wanaweza wakajisajili na afisa maendeleo anaweza akapitia taarifa zao kwa njia ya mfumo. Wakati mwingine sio lazima hata onane na kikundi, na akaona mapungufu yaliyopo akawasiliana nao, na akiona maombi yao yako vizuri atayatuma ngazi ya wilaya, na ngazi ya wilaya wataweza kuassess na kuweza kuruhusu kupewa mikopo kwa kikundi husika. Kwa ujumla, kwa mujibu wa kanuni hizi mpya kunakuwa na uwajibikaji, kuna mabadiliko. Mfano, kuna sehemu ambapo hapo nyuma mtu alikuwa akilipa akichukua mkopo, asipolipa kiwango ambacho anakuwa ameingia makubaliano ya halmashauri, basi kiwango kikiwa chini hakitahesabika, na maana itakuwa hasara kwa kikundi husika. Kwa hiyo tuna imani kwa kipengele hicho kitaviwezesha vile vikundi kuwa makini na kuhakikisha kwamba wanatimiza urejeshaji wa mikopo kama ambavyo inawataka kufanya na si vinginevyo. Na vile vile katika mafunzo haya tumeambiwa kuna timu itaundwa ngazi ya kata, na hii timu ndo msingi kabisa wa kuwezesha Umakini wa vikundi hii kukopa na kurejesha, maana hii timu imeshenezi wataalamu wote ngazi ya kata, akiwemo pia na polisi kata. Kwa hiyo hawa wote ni jopo ambao wataweza kupitia maombi ya vikundi hivi kabla ya kwenda kujadiliwa na kamati za maendeleo za kata. Na kama jopo hili litakaa na kuwa makini kupitia hivi vikundi vikaenda kwenye kamati ya maendeleo ngazi ya kata, automatically tunajua hata ngazi ya halmashauri watapokea maombi yenye vikundi vyenye uhalisia, na tuna imani kwamba kutokana na hiyo mikataba ambayo wataingia na halmashauri, basi itakuwa na tija, watarejesha kwa wakati, na hata huu ukopaji, uwepo wa mikopo chechefu au vikundi ambavyo havijulikani vitakuwa imeondoshwa. Maana hata kwa ngazi ya wilaya kuna timu ngazi ya wilaya ambayo inakwenda mpaka mkuu wa wilaya naye ana timu yake ya kufuatilia huko ngazi ya kata. Kwa na yule atakuwa anaangalia kwamba ni namna gani kata imewajibika katika utoaji wa ile mikopo. Kwa hiyo ina maana na ile timu imeshenezi watu wa taaluma mbalimbali. Tuna imani kwamba kwa muonekano huo utaleta ufanisi katika utoaji wa mikopo sanjari na urejeshaji, na hivyo italeta wigo mpana kwa vikundi vingi kunufaika na mikopo, na hivyo hazima ya Mheshimiwa Rais itaweza kutimia ya kuhakikisha kwamba fursa ya mikopo inapatikana kwa makundi hayo, hasa wanawake, vijana na wenye ulemavu.